Wapo nyumbani leo Mathare United kuweza kukipiga dhidi ya Mara Sugar. Ni raundi ya 25 ikiwa ni fungua kazi tu kuweza tu wakifuatana unyoonyo wachezaji wale wote, pamba yao ya njano ile kwa tabasamu kubwa, Mohamed Kilume na mwenzake Harun Thomas takuwa wamejuana nje ya uwanja, lakini Brian ya mtaani dhidi ya Karondi kwa mara ya tatu dhidi ya Mathare. Kamau Irungu ikiwa mabadiliko ni matatu. Ameanza leo Derrick Kanami Milimu, nafasi yake Paul Kinyanjui, lakini ameanza Mohamed Kilume ambaye amechukua nafasi yake Elias Kuu wa Mathare United. Tuko anatafuta ushindi wa saba akiwa anainoa timu Lucy Juma. Tuko anasaidiwa naye mwamuzi msaidizi wa kwanza Arnold Kimutai, mwamuzi msaidizi wa pili ni Eliud Ruto, huku mwamuzi wa kiba leo ni Edwin Bobia, naye kamishna wa mchezo ni Dorcas Mora. Mfumo sawa 4-3-3, ikiwa mabadiliko sawa tu bado ni matatu. Leo ameanza Collins Neto Odhiambo, nafasi yake Dennis Cheruiyot, lakini amekuwa nao NSL, lakini baada ya kufutwa George Midenyo Tompo ameweza kuchukua mikoba ya kuinoa tena Benedict Wanjala. Uko tayari? Karibu sana ndani ya uga wa Dandora, karibu sana ndani ya ligi kuu nchini Kenya, ikiwa ni raundi ya 25, wapo nyumbani Greatness Within the Slum Boys Mathare United, ikiwa leo wamepiga pamba yao njano juu chini, wakiwavaa vijana wa Mara Sugar ambao wamepiga kijani ile ikiwa na michirizi nyeupe kuwa wageni wao hadi tamati kuweza kupata uhondo kamili, kuweza kupata utamu wa ligi kuu nchini Kenya. Wameanza kwa kasi kweli kweli, mapema kweli kweli. Ni Brian Ochieng, football made in Enosaen. Cross ya kwanza ya mchezo, goli la kwanza la mchezo. Alitahadhari kocha John Irungu Kamau akisema kuwa lazima tuchunge krosi zao, lakini krosi ya kwanza imefika. Ametoka langoni Michael Wanyika na Brian Ochieng Brasho anasema mnaniona? Je, mnaniona huko? Dakika ya goli la Mara Sugar. Quick restart, lakini crossing nzuri ya Odvina Boka Okoth, akacheza kichwa Brian Ochieng Brasho na kuwapa goli. Akasema mnaniona hapo. Mohamed Kilume penyeza pasi kwa Donald Ange Paterne, yupo onside Donald Ange Paterne anakuana naye beki yule, lakini bado leta ndani huku John Nyawir, Fidel Otieno, Brian Ouru anakamata tena Evans Omondi na kuganda nao uzuri. Donald Ange Paterne alisubiri kweli kweli, John Nyawir akabadilisha huku Brian Ouru taka kufunga bonge moja la goli, kaishia mikononi mwake kipa Evans Omondi Ouma ambaye aliudaka na kuganda nao kabisa. Amechenga uzuri Francis Kayugi, leta ndani huku Donald Ange Paterne na daka Evans Omondi Ouma. Touch na tani yake mbele ya walinzi wote ambao walikuwa wanamtazama tu. Drona Langa Upenda kinaliku Mike Sabu, Albin Manusra jifunge. Hii diving head yake Ian Omondi. Hii cross yake Mike Sabwa. Friday ndo hii ya Mathare United. Mohamed Kilume ameweka kushoto kwa John Nyawir. Leta cross John Nyawir, cheza kichwa Derrick Kaname Milimu amekosa. Tujaribu tena kile kile tulichokifanya. Wamepita ndani ya kati ile ya amepisha John Nyawir. Fantastic save yake Evans Omondi Ouma. Wow, mteja wa nambari unayopiga ipatikani kwa sasa John Nyawir. Kushoto ya dhahabu ile. Tumia mkono wake wa kushoto yule wake John Nyawir. Kwenda kujibu sasa Steve Otieno. Leta cross ndani, Steve Otieno cheza kichwa. Amekosa Collins Neto Odhiambo Ogot.
Tayari alikuwa amesalimu eneo la kushoto. Steve Otieno mimina ndani huku kula nguzo. Amekosa Michael Wanyika kwenda kujibu mapigo. Musa Masika Wanyama leta ndani, anakataa tena, amejifunga langoni. Fredrick Omondi Ng'ela, maji yamezidi unga, imebidi akoroge uji. Afisa mkuu mtendaji Jackton Obure ameipenda. Mlinzi wakati Fredrick Omondi Ng'ela. Vijana hawa wa Mara Sugar, jaribio lake Steve Otieno likala nguzo na kurejea, na ndio counter attack walitumia vijana wa Mathare United. Musa Masika Wanyama akaimimina ndani, akashindwa kuondoa kwanza Fredrick Omondi Ng'ela, lakini Udvin Aboka Okoth, maji yakazidi unga, ikabidi akoroge uji. Rani yake Brian Uru, leta ndani Brian Uru! Greatness within. Mathare siku zote. Anapumua sasa Michael Wanyika. Ililetwa kushoto kwake Musa Masika. Space nyingine tena ikapatikana, Brian Uru akaishia kubabatiza kwa mchezaji Drona Langa Upenda ambaye alikuwa anakuja kukava space ile. Cross yake ikala deflection ile na kujaza ndani ya kamba. Mathare United wamepata goli la pili na ni goli la pili la ametan Cyrus Ombati. Ombachi amepanda kweli kweli. Harun Thomas mwalimu, Harun Thomas leta cross ya Harun, ameikosa lango Harun kutokea kulia ile, lakini cross yake inakosa kulenga lango. Kijana, nafasi ile Paul Kinyanjui mara ya tatu, Kinyanjui, Drona Langa tosha. Michael Wanyika alifungwa dakika ya kwanza, lakini amemaliza kwa kicheko. Evans Omondi Ouma, kipindi cha pili imekuwa ni ya moto kwake. Kazi kubwa ameifanya John Nyawir, ni kama amesalimu amri hivi, lakini atakuwa amepata alama zote tatu na kubaki nazo siku yao. Mara Sugar ugenini, rekodi yao bado haijawa bora, lakini wametamba Mathare United, wameonyesha uzito dhin. Mathare siku zote magoli mawili. Mara Sugar wageni wetu wa leo goli moja. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.